Yaani mtu anapomuongelea Mama Zuu wewe upendi kabisa.
Wewe unamuita jina gani?
Mama Zuu.
Kwa nini umuite mama usimuite baba?
Sasa si yeye ni mama? Oh. Ni brother.
Nyie mnaanza kosa vya kuniuliza nyi.
Sasa si tunauliza
Na hapo ndi chunga kwanza tango bekyo abidinete tebiye shina ya o yake kwa mbarabara. Unaona jinsi niko kutazama.
kwenye matusi tena hapo baba.
Amna soma tu sobe katango la maswali mokyo nshinga unaanzaje kuniuliza mimi maswali ya wanawake?
Lakini
Suulizi ba mamelocho. Na nuba tangazaji tobe nu munasifu ya bombe ya nonsenge.
tunauliza lakini yani
Momango gwa kwa makofi mwachanga to na stress chiyoto lomboka. Abwana tuno waka. No waka makofi.
oh, nimekula kofi la
Onatangazaji abo kone epindi. Abo kone epindi tomatanda bitu bya RDC wa mocho ingecha byake bya bure bure naye wanomboka.
Mwanangu sikia sasa kwanza.
Anna mi siji huko siji abo no mondo bokorofi ole tobe.
Sikia kwanza. Tunaongea mambo ya tulikuwa njoo tuongee basi mambo ya Kongo.
Mimi sitongea na weye, sitongea na wabo kona wane ntema.
Au kwa hutaki kuongelea mambo ya Mama Zuu? Mama Zuu hutaki kumuongelea?
Umekona roho yao.
Mwanangu tuongelee na
Tona chongela chine bitu bya balomya na tomonga bitu bya shule ochu ingecha bamu batu baburi bamitawa.
Bella Media, we maximize your potential.
Yes, bwana, mwaka huu umeanza na changamoto nyingi sana, lakini licha ya changamoto zote hizo kuna mambo mengi sana mazuri ambayo kuna watu wameweza kubarikiwa, kuna watu ambao hawajaweza kubarikiwa. Lakini moja miongoni mwa changamoto kubwa ambazo zimeweza kuonekana kwamba ni changamoto kubwa mwaka huu ni vile ambavyo wakimbizi wa Kikongo wanatakiwa kurudi DRC Congo, yani wanatakiwa kurejea kwa hiari kabisa. Na mimi nikaona sio mbaya nije nimsikie Gatuso Anyanga atasemaje, kwa sababu watu wengi wanapoambiwa habari za kurejea DRC Congo wana panic, wanachukia. Sasa natamani kumsikia na yeye, je, yuko miongoni mwa wale ambao watachukia au yupo miongoni mwa wale ambao hawapendi kurejea DRC Congo, au yeye yuko miongoni mwa wale ambao wanapenda kwenda DRC Congo? Let's do this. Mimi naitwa IH, yule mtu mweusi, the intelligent host, mtu na nusu, niko na G director kwenye kamera. Make sure na subscribe. Hii show ya leo itakuwa ni show ya kibabe sana. Mzee yupo kwenye nini, anapiga tizi, anaweka mwili sawa,
Ni mpiko mapo kidogo.
unapiga home up au sio?
Homapo ni kwa pigana mvula.
Bwana vipi?
Mimi niko sawa.
Kama kawa,
Mimi nashukuru Mungu kabisa, niko sawa kama kawa.
kama dawa.
Kama dawa kabisa.
Hii style mpya ya kipenzi.
So unajua tena nini kubuchiwi atongocho ini.
Nini?
Atongocho.
Atongocho.
Una apika bino banstari pengo amone anos.
Sasa hivi kuna hili swala la watu kurejea DRC. Kuna wamoja ambao hawapendi kurejea, lakini kuna wengine ambao wako tayari mpaka sasa hivi kuondoka, na tunaona kabisa ripoti zinazotoka wanasema kwamba kuna watu ambao wanajiandikisha pale. Wewe uko upande gani? Uko upande wa wale ambao wanakubali au hawataki?
Unajua Wafaransa walisemaga chaque jour is il ne sait pas dimanche. Profitez l'occasion quand il est.
Hicho cha kweli kabisa hicho.
Maana yake hicho kabisa bini lo tableau noir bino yenyewe.
Kiingereza Kifaransa chenyewe kabisa hicho.
Mi nimefika kule kunoire kwenyewe. Sema wengi ambao wanakataa kwenda Kongo ni kwa sababu wana mapungufu ya usomi. Usagabona wa Martin mubora some. Wanachokimbia ni kwamba watakaribishwa na vutoto.
Okay.
Bwele bwana bwa bwele mfano bienvenue. Ba ochimanyanga bienvenue karibu. Usanga yani ile bini molo e falas. C'est pourquoi. Alors ça, donc même quand même. Mwana molo a e yobibisha na mano obwashi watomona meso etebiko biba tale mololelo obe wa oya wa hecha to emwelewe. Oshimwa bwa makameme. Wasi kwa kuita. Mimi kwambia ka mimi mkimbizi mpya. Utajikuta unasema ukimbizi kule. Kipindi wewe sasa umeingia kwenye uzalendo wa nchi yako.
Mimi ni mkimbizi mpya.
Utajisema mimi mkimbizi mpya sijasoma. Unaona kipindi nafasi bado ipo. Kwanza wala ambao benu bana bale Kongo. Bino ekyamalekia aingela. Ichina le no chwanelo o ekyamalekia.
Ekyamalekia.
Au ona onda obotine atongocho.
Chwenchwe au isenjwa. Nona mona mama semo oota basi shibo chaine mstari penge. Ili upate burudani byangene. Ni mo ochana lelo china. Kama ele Faransa to makia yo tu.
Sasa ngoja kwanza. Kule wanaongea Kifaransa. Kifaransa na huo mstari vinahusiana vipi?
Mstari penge. Maana mimi nataka niwe kama mpinzani na mstari penge wiki huko babinoni ya na vizare. Obale batu bete misuna ena vidama bili nibwe ende emo eto mane byoko balance mstari penge ali.
Penge.
Huko wachanisha. Kwa hiyo watu nakuja hivi, nakuja.
Lakini wao watukani watu.
Mimi situkani mtu. Ni jina yangu, mstari penge ni jina yangu mimi.
Mstari penge si
Juu mstari penge ololo wa. Mstari penge na bibi ni ichina ilani chini hao. Hey.
Yaani wewe ndo hapo.
Mimi ndo hapo. Ukiita hapo wabocha ine bibi. Ekiamaleki.
Kwa sawa. Kwa maana kwamba naona unapiga mkwala sana kwenye masuala ya jina. Unataka kumaanisha kwamba wakikuletea za kuleta ni kwamba na utawaletea za kuleta.
Yaani mimi uzinguzi ndo sitaki. Maana kama ni kusoma kabisa geography na grammar zote zile. Chile nchwe kabisa. And the grandeur.
Unaelewa geography vizuri?
Mimi ielewa.
Sasa sawa, nakuuliza swali moja.
Ocean Atlantico ele. Ipo. Wewe umeuliza swali kwanza, wewe umeuliza swali.
Si ndo hapo sasa mimi nashangaa unajibu huku sijauliza swali.
Ndio nimesema vitu vya geography.
Sasa nakuuliza swali la kwenye ya geography. Sasa hivi waziri mkuu wa Kongo ni nani?
Waziri mkuu wa Kongo ale nani Mwalimu Nyerere na nike na ete ibe nunge nibe ya Kichina.
Ni Emery.
Jean Pierre Bemba. Maana tunaona Jean Pierre Bemba kipindi kile anatoka Southampton kuingia South Africa. Ndeke ya Chile hele ile kubutiwa Kenya. Kenya Airport. Balusalila.
Mbona kama unanichomekea?
Njoo hiyo ya kweli hiyo. Wenyewe kama wataka ukomantere hapo. Bobe akomantere niki napatia ale Jean Pierre Bemba.
Sawa. Hivi sawa. Vijana wengi wanaonyesha hali ya kuchukizwa na kuondoka, hasa wale ambao walikuwa na process za kwenda Marekani. Wale hawapendi kabisa kusikia hizo habari. Wenyewe wale unawapa nini? Una nini cha kuambia?
Kwanza niwatakie pole kwa prosesi zao kufutwa na kwenda kuanza maisha mapya huko mbele ya nchi. Tutake kuambia tu kwamba sisi hawajui tu kwa sababu gani tulikuwa tuko humu. Betu tuishie ti miteko.
Mitego.
Tulikuwa tuisha kwa kama mitego.
Yetu chape kwa kibembe.
Tuishie te toteko no. Ono nto no uno nsonga etu no enda ya mulu makazi. Ashabu tu atoteko. Tenda bingi bitu tatona tenda buulu juu mango serikali ya Jamhuri ya Tanzania inatufuatilia. Lakini mtu ishi tote kwanza. Baba Felix Tshisekedi, tumekushukuru sana kwa kutuombea uhuru wa kutupeleka huko nyumbani kwetu. Obole presida longe presida Kwanza no ubocha baba sana.
Na nusu. Baba sana.
Ni baba sana. Ni baba sana. Omutoto wa mbali baba ya. Kwanza masara tugai na ine lobombashi. Iwane kabisa nasobola. Japokuwa lugha yo tango to obakanya batopika tandera koza nos. Mwameze neza. Twa ONH batenda tabanu bale balondi niwe to bakongo bibi. Lingala ya bope boma takotoyo. Omomena yo bibi twikia yo sawa. Ozobeta yo misusu telema. Na peti na bimayo. Bapeti azale bapeti agari ne mulirangoti. Byose to makyana byo.
Sasa watu wakasema kwamba nikija kuongea na wewe kwamba nikuulize sasa. Kuna siku ulisema kwamba hutaki kulinganishwa na Mama Zuu. Yaani mtu anapomuongelea Mama Zuu wewe upendi kabisa.
Kwa hiyo unamuita jina gani?
Mama Zuu.
Kwa nini umuite mama usimuite baba?
Sasa si yeye ni mama? Oh. Ni brother.
Nyie mnaanza kosa vya kuniuliza nyie.
Sasa sisi tunauliza.
Hapo ndi chunga kwanza tango bekyo abidinete tebiye shina ya o yake kwa mbarabara.
Unaona jinsi niko kutazama.
Kwenye matusi tena hapo pabaya.
Amna soma tu sobe katangola maswali mokyo nshinga.
Lakini
Unaanzaje kuniuliza mimi maswali ya wanawake? Suulizi ba mamelocho. Omo watoto bya mama Zubili bya uswine.
sasa wewe
Ini katuzwa nyanga. Ewe mama Zuu.
unaweza kumuoa.
What? Si.
Si, Mama Zuu unaweza kumuoa.
Acha byako bwana ebela enu.
Sasa unaona kama unataka kunipiga. Mimi nisikuulize vitu ambavyo unaona kabisa hivi ni vyenyewe.
Hapana, hawezi ukaniuliza maswali kama wamotocha msangano balomya mwe winge chamba acha juu yetu beni.
Kwa hiyo hutaki tumuongelee tuache naye.
Nanu batangazaji to benu munasifu ya bombe ya nonsenge.
Tunauliza lakini yani
Momango bwa kwa makofi mwachanga to na stress chiyoto lomboka.
kwenye kupigana hapo sasa vibaya.
Momango bwa kwinomo obwela. Le ana na chicho swa china wila so na esambola.
Mike.
Ah, Mike kitu gani? Kwani ni kitu gani?
Mike utakula nitakula ni Mike.
Sikisemeo tu hiki. Nyie mnakuja mna
Jamani wewe nani mwanangu leta ile.
chukua enda.
Sasa hichi
Semeo nini? Acha vitu vyako, acha vitu vyako vya ujinga.
utaiharibu hii, unajua bei yake hii. Hii bei yake unaijua.
Bei yake nini? Lakini obo utangolo wapi nibya binakyula no.
Bei yake wewe unaijua.
Olo bei yake nini bube? Eh bwana, mtangazaji hamna bwana, sitaki tena vyako.
Unasema mambo ya kupigana mwanangu.
Ono mtangazaji amachataka byobelo.
Sasa sikia kwanza. Sikia kwanza sasa mwanangu.
Mtangaza bwana sino waka no waka makofi. Ono mtangazaji abo kone epindi.
Oa nimekula kofi la
Abo kone epindi tomatenda vitu bya RDC wa mocho ingecha byake bya bure bure naye wanomboka.
Mwanangu sikia sasa kwanza.
Anna mi siji huko, siji abo nomonda bokorofi ole tobe.
Sikia kwanza. Tunaongea mambo ya tulikuwa tuongee basi mambo ya Kongo.
Mimi sitongea na weye, sitongea na wabo kona wane ntema.
Au kwa hutaki kuongelea mambo ya Mama Zuu. Mama Zuu hutaki kumuongelea.
Umekona roho yako.
Mwanangu tuongelee na
Tona chongela chine vitu bya balomya na tomonga vitu bya shule. Ochu ingecha bamu batu baburi bamitawa.
sasa mimi naona kama unataka kunipiga.
Anna, umenikwaza.
Sikia kwanza sasa.
Mtu kama nakimbia maneno, acha akimbie maneno baba.
Awe hii.
Kama sina twake tolondo le asine tolondo.
Lakini tunaongea kawaida. Yaani leo mbona unanibadilikia? Unanibadilikia hivi kwa nini mzee?
Sasa wewe unaanzaje kuniuliza kwanza maswali ya wanawake kwenye vitu vya wanaume?
Kuna sasa kuna ina maana huwezi kumuongelea mwanamke.
Eh? Kumwangalia ni muongelee mwanamke nini? Mwanamke anaongelewaka mwanamke. Niye naongelea.
Hapa tunamuongelea Mama Zuu.
Mimi na Mungu wa chuma sifagili mapenzi. Sasa why kwa mocho to chini baba achana mba ube.
Sasa tuongelee mambo ya Kongo.
Si asitongea tena mambo ya Kongo. Niike rais wa kwanza ingela Nkongo abe Patrice Lumumba.
Kwani hutaki?
Na soma ini mpaka bintu vya momoni.
Basi sasa sikia, kama hutaki kuongelea mambo yote tuongelee tarehe 14 waambie tutafanya nini.
Umeshazingua maharibu kila kitu.
Sasa si waambie watu tu tarehe 14.
Sitowaambia chochote kile manyobo obe abo hilo obe eshete nshina watu bwana na machike. Kama njoo byenu vile vya mko akenya kalia kalia mopata lejo.
Sasa mzee na matusi tena juu hapa tupo kwenye tupo live watu wanatuona mzee.
Na pepo ni tukana. Live nini? Chimya yobe yombo bunge. Chimya
Sasa lazima kwa nini mzee? Gatuso unajua kama naona unaanza kuzingua sasa.
Hamna.
Yaani watu tumekufuata, tumetoka nyumbani huko tunakufuata kwako unaleta mambo ya kuzingua.
Nimemzingua bwana. Mnaanzaje kuniuliza dalili za wagonjwa kwa kuna ugonjwa?
Na sasa waambie watu tarehe 14.
Tarehe 14 kuna bumu.
Amshaniuzi shika mic yako kabisa mimi.
Wapenzi tamazaji, iniwe wa yombo binu mushimu amu bino nisana hoji batuine. Niswingela na yon 14 munena hoji bala bashina bezu yoto. Ine mwenyewe ana atenda mambo vipi teshi ngote bunatokea wapi mkoa gani Kasulu Wegom iniyo metanayo na le 22 le 14 tosangane motor no wana nshina wa mo metahano ke denos yo bokolo obanda no okolo ncho obanda na ncho starehe sana no yana piscine ya diki o otro tosangane tu kutola e tumuchanga ino mwa kutola e ochimi e ni owebyobo waungwa kutola e tu e na bino vitu byose byetana mu poste bishataka mukate twata posti bibi.
Bella Media, we maximize your potential.